Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa zaidi. Tunaarifiwa kwamba huku shule zikiwa kwenye likizo, inasemekana kiwango cha uhalifu katika kaunti ya Mombasa kimepanda. Na ili kupambana na tatizo la utovu wa usalama hususan mitaani, gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir ameanzisha mpango wa kuwashauri vijana ambao uliopelekea vijana kupokea mafunzo. Akizungumza baada ya kupokea hundi kutoka kwa afisa mkuu mtendaji wa shirika la Shofco, alisema wanafunzi hao pia watakuwa wakipokea shilingi 250 kila siku kupitia ufadhili huo na shilingi 150 ili kujikimu kila siku. Wazazi wametakiwa kuangalia watoto wao vyema.
Ya kwanza that we have done that katika Kenya nzima. Watoto over school holidays tunajua pahali wako, wanakwenda library, wanaenda katika mashule. For every day kuna pesa fulani ambayo kwamba tunamwekea kwa akaunti yake ya shule ya bursary kwa kila siku moja. Tunampatia na allowance yake ule mtoto ili mzazi asipate shida ya kusema sina pesa ya kumtoa mtoto lunch nini. Tunampatia shilingi 150 ule mtoto on a daily basis. And we have realized that that is working. Lakini sasa kitu kimoja hapa kimekuja wazi, nacho ni udhaifu utendekezaji wa wazazi. Kwa nini hii crime ya watoto wakiwa wadogo haifanyiki siku ile? Crime hii inafanyika wakati wa likizo. Inamaanisha wakati wa likizo hujui mtoto wako yuko wapi, huulizi mtoto wako yuko wapi.